Biblia inasema barikini wala msilaani. Full stop. Na kila mtu aliye na chuki na mtu mwingine aache chuki. Aache chuki yake ili Mungu akaweze kuweka mema ndani yako. Nanielewa? Nataka nikuambie wewe acha kubeba chuki. Wanadamu wataendelea kuwepo. Kabla hujazaliwa wanadamu wapo na shetani yupo. Yesu angebeba chuki asingefufuka. Na walimuumiza kweli. Watu hawajui namna Mungu anavyoweza kufanya kazi na mwanadamu. Wao wanamchukulia Mungu kuja katika mwili. Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambuliwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo nataka nikuambie, Mungu alinisisitiza sana, acha chuki ili Mungu apande amani ndani yako. Toa chuki kwenye moyo wako ikiwa una chuki na mtu mwingine, ili Mungu abaki kwenye moyo wako na uanze kupokea yale ambayo Mungu alikusudia upokee. Upokee wakati bado una chuki. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Ndio maana unakuta makanisa mengi ya kiroho ni maskini, kwa sababu unakuta unafundishwa kitu wrong. Wao unabeba watu, unabeba mtu huko, labda umetoka kwenye dhehebu fulani wamekuumiza, umembeba. Unabeba watu wa nini? Wakati kabla babako hajazaliwa ulimwengu ulikuwepo. Akawa kijana, akawa mtu mzima, akakutana na mashauri, wengine wamefungwa, wengine wamesingiziwa. Wanadamu wapo. Na wamekuwa hivyo hivyo, unakuja kurithi vitu vya namna hiyo. Achana na wanadamu. Wakikuumiza, nenda chumba chako cha ndani, lia mpaka Roho Mtakatifu ashuke aponye ndani. Alafu mwambie Baba, niongoze namna ya kufanya. Mungu atakujulisha wengine, huyu ana roho hii, huyu ana tabia hii, huyu anagonganisha, huyu ana ghadhabu ya kuzimu, huyu. Lakini maadamu Mungu amemleta, wewe acha kushindana kimwili, wewe acha kujipatia umaarufu kwa kuwatamka. Sikiliza, fanya vita vya kiroho, kaa kwenye agano la Mungu. Mungu atakusaidia kufanya vita. Siku kwa siku unaona utukufu wake, siku kwa siku unaona utukufu wake. Baadaye wanakuita, huyu ndio baba yetu wa imani, huyu ndio mlezi wetu wa imani, anatembea na Mungu. Wao hawataki kuguswa. Ukiguswa una mabomu hapo hapo, pu pu pu. Nani atafaulu kwenye chuo chako?